Kwanza hongera sana.
Asante sana bana.
Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao nyakati chungu ndani ya Yanga zimekuwa chache kama si hazionekani. Hebu niambie ni wakati mzuri kiasi gani kwako kama meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans?
Ubingwa unalaa kaka.
Nimeuona. Nadhani hivi pia ni matokeo ya timu kufanya vizuri na Young Africans kuendelea kutoa mataji kila msimu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Bila yeye kwa rehema zake, kwa uwezo wake, tusingepata ambayo tunayapata. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini la pili nishukuru sana technical staff, wachezaji wa Young Africans na mashabiki wote wa Yanga duniani kote ambao kila siku wamekuwa wakikesha wakiombea dua timu yao ifanye vizuri. Haya si matunda ya players peke yao, ni muunganiko wa taasisi. Tunafanya vizuri, Mwenyezi Mungu anatusaidia pale kwenye amani, kwenye upendo, kwenye mshikamano, Mwenyezi Mungu yupo na nyie. Sisi tulikataa ujanja ujanja muda mrefu sana. Tuliwekeza kwenye weledi, tuliwekeza kwenye kuamini muda, na Mwenyezi Mungu anatulipa sasa hivi alhamdulillah.
Nikushukuru sana kwa wakati huu kwa sababu nadhani hata wewe pia unayo heshima kubwa kwa rais wa club, rais mwenye mafanikio ndani ya Young Africans.
Kwanza inabidi leo tumseme rasmi.
Mumseme.
Mseme rasmi.
Aha.
Hakuna msemaji nchi hii mwenye medali nyingi kama Ally Kamwe.
Ehe.
Hayupo na hajatokea. Rais, ni uongo?
Ehe. Hakuna mjadala hapo.
Hakuna mjadala, hahitaji uchambuzi hiyo.